Itugu.
Hussein Daniel,
amani iwe juu yako.
Na kwako pia. Hussein Daniel, ni siku nyingi zimepita sasa na mipango ya harusi iko tayari, lakini tazama, umechelewa Hussein Daniel. Harusi imevunjwa na nimetumwa duniani nikurudishe uende ukafunge harusi.
Rasna ameshindwa kubadilika. Tabia aliyokuwa nayo zamani sasa hivi imezidi maradufu. Rasna ana mahusiano na binadamu. Rasna hataki kusikia chochote kuhusu kurudi ujinini. Binadamu ndiye alimtoa kwenye chupa. Amesema huyu ndo mtu wake, huyu ndo mpenzi wake anayempenda. Rasna amesema hanipendi tena. Na kama unavyojua Rasna ana pete yenye nguvu. Kwa hiyo si rahisi kumrudisha ujinini kwa sababu mimi sina nguvu za kutosha, lakini nitapambana. Kwa hiyo kawaambie wazee kwamba bado napambana kumrudisha Rasna, na nawahakikishia kabisa nitarudi naye. Lakini hakikisha na wewe ukifika kule unarudi huku ili tuweze kupambana kumrudisha ujinini. Sawa Itubu?
Hussein Daniel, wewe ni rafiki yangu. Na hakikisha nitakuwa bega kwa bega na wewe ili uweze kumrudisha jini Rasna ujinini kafunge ndoa. Nenda kufikisha ujumbe wako. Tenda kuambia sijakupata bado. Unaweza kuendelea na operation yako.
Sawa Itubu. Sijawahi kushindwa. Macho macho mpaka kieleweke.
Pombo ngafu. Hussein Daniel, umekosea sana kuniambia ukweli. Umekosea sana Hussein Daniel. Na hizi taarifa na hakikisha sifikishi. Sasa huu ni muda wangu wa kulipa kisasi juu kwa yale ulionitendea kwa jini Rasna. Ulipokonya mwanamke ninayempenda Hussein Daniel. Utajutia Hussein Daniel. Umekwisha na lazima nimiliki pete.
Jini Rasna, Jini Rasna, amenipenda Shaka Zulu.
Shaka, wewe si ndio uliyenifukuza kwako? Ukasema mimi sifai. Una mwanao wa faida ambaye ni Lido. Leo hii amekukuta unanifuata mimi nije nikusaidie matatizo yako, sio?
Shava, ningekuwa na mshikaji mwingine zaidi yako na Lido, sawa. Lakini tambua kwamba alinifuata kati wa kwanza kuwa na shida ni Lido. Wewe ukawa wa pili. Na unajua kabisa pale getoni kwangu mimi na godoro lina yani ulimi kabisa uwapo ukilala unagusa ardhi. Upana wake hata mkono wangu haufiki. Sasa Lido amenifuata ameniambia na shida. Naomba kuja umeniambia na shida. Tungelala watu wangapi? Ndio maana nikaangalia wa kwanza ni nani. Nikombe kamtafute mshikaji wetu mwingine ukalale kwake. Sikuwa na maana mbaya. Sasa hivi Lido angekopa ningemleta shida zangu. Lido ameenda kumuona mama yake na matatizo. Kwa sikuwa na jinsi, maana nikakufuata rafiki yangu wewe. Unishauri kaka. Nafanyaje? Yamenikuta.
Kaka, ya mambo juu uyajui wewe. Watu wanatokea kama msuka kaka, uyajui.
Shaka, mimi nitakusaidia. Kwa kweli ni rafiki yangu sana. Na usingekuwa rafiki yangu, nisingekusaidia kabisa. Yaani kitendo ulichokifanya wewe cha kunifukuza getoni kwako kaka, nilikuchukia sana. Mimi nitakusaidia. Lakini sio leo wala kesho. Nitatenga muda wangu, nitakupeleka mahala ambapo napafahamu mimi. Ili swala lako halitaki she wala padri. Unatakiwa uende kwa mganga kaka.
Yaani ungekuwa unasema kwamba sasa hivi swala langu linataka sio masuala ya kiganga, ningekuwa sijashuhudia nayoyaona, nisingekubali. Kaka, watu wanatokea hivi na waona, sio ananiambia namtaka huyu, namtaka huyu, mtu mwingine anatoa mamoto anamtaka mpenzi wake, lakini tambua kwamba mimi nampenda sana shemeji yako Lakshmi. Kaka, wewe nisaidie popote unapoenda mimi nitaenda. Ili mradi tu niepukane na hawa watu. Si wajui kaka, wanatokea kama misuka. Na hata Lido, mimi nina wasiwasi. Sio kwamba Lido ameondoka kwangu kwa sababu ya matatizo ya mama yake. Huenda Lido ameogopa masuala ya kishirikina. Kaka, mtu anatokea hivi hivi nakwambia nini ninachokwambia wewe, shavo joje ukiona wewe. Ila sio ukikiona mimi ninachokwambia.
Sawa kaka, mimi
Mimi kuna sehemu nimetokea shafa nashindwa kwenda mbele kurudi nyuma. Nazuiliwa. Naambiwa lazima nimwache mke wa jini sijui. Kaka, ya mambo yaone. Ila naomba tu nisaidie.
kakangu usijali, yataisha. Wewe ndio mwanangu wa faida, japokuwa ulinitenga.
Mume wako amenikasirisha sana. Namwambia kwamba akitaka kuniharibia maisha yangu na mimi naweza nikaharibia maisha yake vile vile. Lakini singekuwa ni yeye au ni wewe, ningekuja hapa ningefanya fujo yote ambayo naweza mimi. Kaenda kazungumza maneno ya ajabu, maneno ya ovyo. Hata mimi nikisema nizungumze maneno yake au mambo yake anayoyafanya huko mtaani, shemeji, ndoa yenu haifiki hata sekunde. Hasa yeye mwanaume mzima anatoka hapa kama amevaa dera anaenda kuzungumza maneno ya ajabu kwa watu. Anamaanisha nini? Anataka kuniharibia mimi na mahusiano yangu?
Shem, inawezekana naongea ni ya kweli, maana wewe ndio unamjua vizuri sana mume wangu. Hebu niambie, shida ni nini Shem?
Shemeji, sijaja kuzungumzia hapa mume wako amefanya 1 2 3. Ila nimekuja tu kukuonya kwamba mwambie aache masuala ya ajabu anayofanya. Sio kama mimi siyaoni yake anayofanya, lakini ni heshima. Ningekuja kuzungumza mambo ambayo anayafanya mume wako huko tunayajua sisi. Vitendo anavyofanya mume wako, maneno anayoyaongea, hata sekunde msingedumu. Mwambie Shaka Zulu alikuja hapa nyumbani. Hajapenda kitu kilichomfanyia kwa mpenzi wake. Kazungumza maneno ya ajabu mpaka mpenzi wangu amenikataa mimi. Ananasa mpaka kibao. Shemeji, ajiheshimu na mimi nitamheshimu.
Jamani, Lusajo lakini ananitafutia nini mimi? Nimetoka huko mnyembeni, nimefika hapa na ananichanganya. Jamani, huyu mume wangu huyu. Mpaka nachoka mimi.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu.
Usiwasikilize watu. Alafu tambua kwamba wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda. Alafu na yule mzee ni mlevi tu. Hamna mtu pale ndani ambaye hajui kama mimi natoka na wewe. Lakini leo hivi mlevi mmoja amekuja amekwambia maneno yake makadhaa tu, umejaribu kumuelewa mtu ambaye anakunywa pombe ya shilingi 500 kweli? Nakupenda. Na kama nimekosea basi jaribu kunisamehe, lakini hamna ukweli wowote ambao unaendelea pale ndani. Kila mtu anajua ni shemeji yake. Sasa leo itakuwaje mimi niingize mwanamke mwingine pale ndani?
Nisikilize wewe. Hawa wanaojua kwamba mimi ni shemeji yao ndo walioniambia kuwa una mwanamke mwingine na kila siku anakuja. Huyo baba mwenye nyumba unayemsemea mlevi, walevi wanaongeaga ukweli siku zote. Sasa nisikilize, wewe si una mwanamke mwingine na mimi nina mwanaume mwingine, tena nampenda na ananipenda. Umenielewa? Kuanzia leo na sasa hivi ninavyoongea, sikutaki tena. Mimi na wewe basi.
Jamani, si tumegombana jana tu. Na leo tunaona mbona mwanaume ambaye unampenda sana. Ina maana kumbe ulikuwa unanitafutia mimi sababu kuna mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, si ndio maana yake?
Nisikilize, nilikuwa naye sana tu toka muda. Hivi unavyoniona napendeza, unahisi hela natoa wapi? Na sina kazi. Yeye ndo alikuwa ananinunulia nguo na kila kitu, ananihudumia na ananipenda na nyumbani anajulikana. Kingine nimesahau kuambia, kesho kutwa tunafunga ndoa.
Upo? Ondoka kwetu.
Mpenzi wangu usifike huko.
Unaweza kwenda.
Usifike huko basi. Najua ni hasira tu, huwezi kufanya mambo yote hayo. Naomba unisamehe.
Nikusamee nini? Ondoka kwetu. Nitakuitia mwizi sasa hivi. Nitakujazia watu hapa.
Naomba tu unisamehe mpenzi wangu. Nakupenda Lakshmi.
Nakwambia na mume. Ondoka.
Sasa
Nitakuitia mwizi sasa hivi. Ondoka kwetu.
sasa tuongee kistaarabu basi.
Kwetu ondoka.
Mbona hujaniambia kama unakuja? Na nimefunga mlango, umeingiaje bila funguo? Au nyinyi ndo majini? Mnaweza kuingia muda wowote tu.
Mume wangu, umetoka wapi?
Unajua mpenzi, leo nilikuwa nimeenda kumtembelea rafiki yangu. Anapenda sana masuala magame haya mpira nini, kwa nimeenda pale tumecheza mpira. Alafu unajua mimi timu yangu ya nje ni Arsenal. Baby, nimempiga magoli, nimemfunga goli 3-0 ya game.
Shaka! Mimi ni mke wako na huwezi kunificha. Mimi sio binadamu wa kawaida. Chochote unachokifanya mimi nakijua na nakiona. Najua sasa hivi umetoka kwa Lakshmi kumwomba msamaha, na nimeshakukataza kuwa karibu na yule mwanamke. Mimi ni mke wako, kwa nini unakaa karibu na yule mwanamke? Sasa kuanzia leo hii ukitaka kutoka kwenye hii nyumba, yani sio ombi, ni amri, uniage kwanza mimi, alafu ndio utoke.
Sasa baby, sasa jamani, kweli mtu niko ndani mfano nataka niende chooni mpaka nikwage wewe. Kama si hivi nimetoka kucheza so game kweli nimetoka kuomba msamaha. Sawa, I'm sorry, lakini nikirudi ndani na njaa. Sasa nikitaka kuwa na njaa tena mpaka nitoke hapa nikaanza kuambia naomba ruhusa niende nikale kule, wakati mimi ni mwanaume lazima nipambane nipate hela nile.
Kumbe shida ni njaa tu, njaa tu. Niambie unataka nini sasa hivi nikupatie?
Unajua mimi napenda sana mkate fulani wa chocolate. Soda fulani ya baridi afu nyeusi. Hata ikiwa mirinda, hata ikiwa waini, mfano na mkate, lakini mkate wa chocolate. Mimi huwa napenda sana mke wangu, lazima tutoke hapa twende dukani. Usiweze kusema kwamba uje hapa, lazima twende dukani. Basi twende tuongozane twende dukani.
Ukitaka vitu kama hivyo vidogo vidogo, wewe niambie mimi tu, nitakupa kila kitu unachokihitaji.
Jamani. Baby, hii ni damu au juisi? Majina hayaeleweki. Ina gesi. Kweli kitu cha kiwandani hichi. Sasa na hii mkate kweli au nyama za watu hizi? Sasa baby, mimi nilikuwa na wazo. Kama umeweza kuniletea mkate hapa na soda ambayo nataka, sahani ambayo rangi napenda, kwa nini usinifanye niwe na maisha mazuri? Unajua mimi mpenzi wako naishi cha godoro ambalo la ulimi baby, nini nikilala hapa nashika ardhi chini naumia. Sasa kwa nini usinibadilishe maisha nikapata chumba fulani kizuri, kina TV ndani, kina kitanda, kina choo ndani. Niishi maisha mazuri mpenzi wangu, nibadilishe basi maisha. Mimi yaani nataka nibadilishe maisha yangu.
Kama ikitokea ukanionyesha mapenzi ya dhati kweli na uaminifu, basi hivyo vyote tunavyovihitaji Unaweza kuvipata kwa sekunde moja tu. Unaweza ukawa tajiri duniani kote. Naomba tu unipende.
Yaani kwa sekunde nakuwa tajiri. Nyumba inabadilika nini? Sasa baby, mimi nakuahidi kitu kimoja. Mimi sio kwamba sio mwaminifu, mimi nakupenda sana. Ila tu kuna vitu sivielewi vya mshikaji wako, sijui anatoto moto, mimi ndio nilikuwa sivielewi. Ila kama kweli nikiwa mwaminifu kwako utanifanya niwe maisha fulani. Kuanzia leo nakupenda. Alafu sina mtu yoyote zaidi yako.
Huu mzimu unamsumbua sana. Naomba umsaidie kama unavyonisaidiaga mimi. Huyu ni ndugu yangu kabisa, mganga wangu. Mimi najua wewe ni kitochi, ni mzee wa kuwaumlika. Naomba muumlikie ndugu yangu.
Yaani kabla mjaja nishaona matatizo yenu. Na mimi naitwa Mr. Kitochi. Na asante sana. Kijana, mimi haya mambo yote niliyaona toka mwanzo na nilijua tu mtakuja, msiruke kama vipanya. Sasa basi, eli tatizo lake ni ndogo sana. Hakuna kinyamkela mimi kinachonisumbua. Mimi naitwa Mganga Kitochi, mganga wa kwanza kutembea na tochi. Mchana na kumulika, usiku na kumulika, pote namulika, yani hakuna kunisumbua. Hilo tatizo limeisha kijana.
Nashukuru sana
Tulia tulia kijana, usiogope.
ndugu yangu, sina wasiwasi.
Mimi huyu nampa dawa na nitamtuma na jini Kitochi aende akamsaidie huko.
Nitashukuru sana mganga.
Tutashukuru sana.
Asante. Sasa ngoja nianze hapa kuwapa dawa, maana dawa ziko nyingi hapa.
Wewe ukijaribu kumpa kitu chochote Shaka wangu kwa ajili ya kumpoteza, nitakuua.
Wewe huwezi kunitisha chochote. Mimi naitwa Mganga Kitochi, yaani kila kitu nakijua. We ni kinyamukela kidogo. Mimi nakumulika mchana na nakumulika usiku. Mganga wa kwanza kuwa na tochi duniani.
Wewe kijana, leta jeuri hivyo hivyo, utaupoza.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu. Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu.